Pamoja na kujipongeza na kusherehekea miaka hii 60 ya uhuru wa Tanganyika, kujipongeza kwa kujivunia mafanikio yetu kama taifa, hatuna budi pia kuzitazama changamoto zetu mbalimbali. Wale tuliokuwa nao sawa miaka ya 60 kama vile Uchina, Vietnam, Korea ya Kusini na Malaysia, leo wapo mbali sana kimaendeleo. Kwa mfano, nchi ya Vietnam ambayo mwaka 2003 tu tulikuwa nao sawa kwa kipimo cha wastani wa pato la mwananchi mmoja mmoja, yani per capita income, ambao sote tulikuwa na hiyo per capita income ya dola za Marekani 450 kwa mtu. Leo hii mwaka 2021 Vietnam wametuzidi kwa takribani mara tatu. Bado uchumi wetu ni duni sana, na ni muhimu sana kama kwa taifa kujiuliza maswali magumu. Kwa nini hatupigi hatua kwa kasi kubwa kama wenzetu? Changamoto mbaya zaidi ni zile ambazo zipo ndani ya uwezo wetu, hasa zile zinazovunja umoja wetu wa kitaifa. Kwa hakika hatuko wamoja. Kuna manunguniko mengi, hasa ya kisiasa na hata ya kiuchumi. Tuna miaka 60 ya uhuru, lakini bado hatuna uhuru na ustaarabu wa kuchagua viongozi wetu kwa haki. Tukiitisha uchaguzi ni lazima tuuane. Tuna miaka 60 ya uhuru, lakini hatuvumiliani kisiasa. Tunashutumiana na hata kufungana. Tunazuiana kufanya shughuli halali za kisiasa. Tuna miaka 60 lakini bado tupo masikini sana, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndugu wananchi, hatuwezi kuendelea namna hii tukitaraji kuwa mambo yatabadilika yenyewe. Ni muhimu sana kufanya tafakari ya pamoja kama taifa ili kujenga matumaini ya taifa letu kutupeleka miaka 60 inayokuja. Nina ushauri, na ninachokishauri si kipya. Alikishauri mzee wetu Rais wa awamu ya 4 ndugu Jakaya Mrisho Kikwete wakati alipotuhutubia tukiadhimisha miaka 50 ya uhuru, kwamba furaha ni furaha kuwa taifa letu linatimiza miaka 50, lakini ni muhimu tujitafakari na kuja na njia mpya ya kuendea miaka 50 inayofuata. Njia aliyochagua mzee Kikwete ilikuwa ni mchakato wa katiba mpya. Tulitumia miaka 3 kujadiliana kama taifa juu ya katiba yetu. Katiba yetu mpya iweje? Ingawa mchakato ule hatukuumaliza, lakini yapo mafunzo ambayo tumeyapitia kama taifa. Kwanza, kwa kutoumaliza ule mchakato ni mafunzo, na pili, kwa kuona umuhimu wa mchakato ule. Matokeo ya maono ya Watanzania kwa miaka 50 inayokuja yaliwekwa katika rasimu ya katiba na hatimaye kwenye katiba pendekezo. Sio kila mtu aliyapenda yote yaliyokuwemo kwenye nyaraka hizi mbili, yaani katiba pendekezwa na rasimu ya katiba ya tume ya katiba iliyokuwa chini ya jaji mstaafu mzee wetu waziri mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba. Kwa hiyo si lazima kila mtu awe alipenda na kufurahia yale yaliyokuwemo, na hilo haliwezekani, kwani wakati wowote ule nchi yetu angalau 40% ya watu wake, angalau 40% ya watu wake, naomba kurudia, angalau 40% ya watu wake hupingana na 60% ya watu wengine. Muhimu ni kupata muafaka kwa kutilia umuhimu yale tunayokubaliana. Hatukupata muafaka wakati ule, wakati wa mjadala wa katiba. Tukapita kwenye kipindi kigumu ambacho kinapaswa kuwa funzo kubwa ili tusirejee huko tena. Ni lazima turidhiane. Ni lazima tujenge taifa ambalo kila mwananchi anashiriki katika masuala ya nchi bila ubaguzi. Ni lazima tutazame yepi yanatuunganisha, tuyashike, na yepi tuna mitazamo tofauti, tujadili kwa lengo la kupata suluhisho. Kama upande wa Zanzibar wameweza kukaa na kuendesha serikali kwa pamoja, kwa nini ishindikane upande huu wa Tanganyika au Tanzania bara? Ndugu wananchi, ninashauri kama taifa tufanye mambo manne yafuatayo ili kurudisha umoja wa taifa letu. Moja, tufanye mazungumzo ya viongozi wa vyama vya siasa ili kutafakari na kurekebisha makosa makubwa yaliyofanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na kilichoitwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mbili, kwamba kiongozi mwenzetu wa kisiasa ndugu Freeman Aikaeli Mbowe ambaye anashtakiwa kwa makosa mbalimbali, na sisi tunaona makosa yake yote ni makosa ya kisiasa, na hivyo suluhisho lake linapaswa kuwa suluhisho la kisiasa. Leo mimi nimesherekea sherehe za uhuru kule gerezani Ukonga, ambapo nimekwenda kumtembelea ndugu Mbowe kwa ajili ya kumpa moyo kwamba tuko pamoja na kuhakikisha kwamba tunapata jawabu la jambo hili. Na nazisihi mamlaka zinazohusika na mashtaka ya ndugu Mbowe kwamba aachiwe huru ili hatimaye tuwe naye kwenye mazungumzo kati ya rais na vyama vya siasa mnamo tarehe 16 na tarehe 17 Disemba mwaka 2021. Tatu, mazungumzo ya vyama vya siasa yajikite kwenye kuangalia namna nzuri ya kuandika upya sheria ya uchaguzi na sheria mpya ya vyama vya siasa. Vile vile sheria mbalimbali kandamizi zitazamwe na kurejewa ili tuweze kutengeneza mazingira ambayo nchi yetu inakuwa na demokrasia inayoshamiri na uhuru wa msingi wa Watanzania wote. Nne, mwaka 2022 tunatimiza miaka 30 tangu nchi yetu irejee kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Ni muhimu sasa kuanza majadiliano na mazungumzo rasmi kitaifa kuhusu namna ya kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Ndugu wananchi, binafsi ningependa miaka 60 ijayo taifa letu liendelee kuwa moja lenye ushawishi kwenye ukanda huu wa maziwa makuu na bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Liwe taifa lenye wananchi wanaojitambua, wenye maarifa, wasio maskini na wanaopendana. Bila kuwa wamoja sasa, hatutaweza kukaa pamoja na kujenga taifa hilo linalotamani kulirithisha kwa vizazi vinavyokuja. Lakini ili kuwa wamoja, ni lazima kuimarisha mifumo ya haki ili kudumisha amani. Tusiogope kujadiliana. Ninawatakia tafakari njema tunapoanza safari ya kuelekea miaka 60 mingine ya uhuru wa Jamhuri ya Tanganyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.